Oya.
Ah, trafiki.
Oya.
Mambo anasemaje?
Da, hatari yani ni ngumu ya sikupingi.
Ila kazi zenu hizi nyewe ni ngumu sana. Wewe afu ndo mwaka wa kwanza wewe.
Mimi na mwaka mmoja afu mtani nilopangiwa ajabu sana.
Wewe haina haja hata kuniambia eti una miaka mingapi.
Afu kule ni mapikipiki tu.
Sio bado hata hauna kitambi hauna nini. Utrafiki bado hujaanza kukulipa.
Sema nitaotea kuna dili wewe ngoja. Na msimu wa malori yakianza kupita yale ya kutoka Ruvuma. Hapo nitaotea dili.
Malori yana hela.
Ah, yana hela yale. Sio kama vipikipiki hivi.
Rushwa. Kwa malori rushwa kibao.
Pikipiki kibao, yani wale watu si unajua wameshiba.
Ah, na hapa kituoni mimi siku hizi pana boa.
Nini hapo?
Watu hawatoi rushwa. Mtu anakuja ukimsomea kesi anakuambia niweke ndani. Unamwambia hamna basi toa hata shilingi ngapi uende nyumbani. Hamna niweke ndani. Ving'ang'anizi tena kuna makuli yamekuja juzi hapa. Nikasema haya makuli anapiga hela.
Ah, yale.
Nikaambia atoe laki, ilikuwa sita. Akaambia wote sita toeni laki. Yakasema we, tafadhali tuweke ndani bwana.
Ah,
Nikaweka ndani hadi sasa hivi amegoma kutoa laki. Nimepunguza hadi 70,000.
hawatoi.
Wapi? Nikaambia basi leteni 20,000 nipate hata mafuta. Vimekataa sasa vitalala ndani mpaka msamaha wa rais utokee. Vinasubiri msamaha wa rais.
Wakulia mimi hata wanisumbui, ninawatisha, ninaandikia mayai, wanakuwa na mayai kwenye baiskeli. Mimi nawaambia hii traffic sijali baiskeli wala pikipiki. Nikuandikie wanaanza kulia wananitoa.
Na sasa hivi mimi nikikamata, nilichojifunza, nikikamata mhalifu nachukua hicho nacho. Ana kiepe na kula,
Ah, hiyo ndio maana mashavu nayaona kidogo.
ana maandazi na beba.
Sasa ngoja.
Maana ukisema ufuate nani, ufuate sheria hizi. Kuna vitu unaweza kufa njaa hapa mjini.
Sasa sikia, unajua bwana, mimi wewe ni ndugu yangu, alafu unanisaidia saidia.
Umeanza nataka kizinga, maana matrafiki hamwaminiki.
Hamna, sio kizinga. Ah, hamna.
Wanataka unianze kuniomba hadi mimi rushwa.
Sasa hamna, nimepata msala ndugu yangu leo asubuhi pale.
Msala gani tena?
Kuna boda boda fulani hivi anakuwa amevaa maski. Yule ni unajua siku si ya pili, afu akifika pale nikimpiga mkono, anakuja anapiga nori ndaira anazunguka ananiachia vumbi ananitimulia matope.
Anavaga limasi.
Sasa mimi siku ya pili hiyo nikasema safi, leo nimesema ngoja nimsubiri hapo hapo, maana kapita pale pale. Kapita na leo sikani kanitipulia mama matope bana.
Kweli?
Nimekasirika nikasema ngoja nije.
Mjinga gani huyu?
Afande, afande, nilikuwa kwenye zebra pale.
Yupo.
Sasa wakati navuka sijui simu imeendaje endaje, si hivi ninavyokuambia sielewi kila kitu.
Wewe unaingia bila hodi.
Simu
Hapa ni kituoni, hapa ni
nimesahau kusalimia. Habari zenu? Toba Mungu wangu.
Ndo hili sasa. Ndo huyu, ndo huyu.
ndio mpuzi.
Plate number naijua.
Ah, ndo leo
Alikuwa amevaa maski na pikipiki yake.
ndio amekutimulia maji.
Ndo huyu huyu.
Wewe mpuzi, kumbe ndio umemtimulia afande maji.
Sasa
Kaa chini, kaa chini.
jamani, mimi nimekuja kushtaki nimeibiwa simu.
Hapa ni mtakuja. Wewe ndio umemtimulia maji afande?
Tena huyu huyu.
Eh?
Yaani sasa
Umetimua maji usikuongee chochote mpaka nikuruhusu. Umemtimulia maji afande?
namna ni bahati mbaya.
Unamdharau sababu ya mwili wake. Kapata mtetezi sasa.
Sasa yeye kwa nini ansimamishe kwenye kibanda cha wauza vitumbua? Mimi nifanye nini sasa?
Hebu nipe peni, nipe peni.
Mimi nataka sifa mtaani.
Pen nimeiacha kule
Tena unaongea sana, hebu tulia kwanza. Anaongea sana.
Nilikwambia kuwa wapo ambao wako juu yetu.
Sawa, natoka.
Unatoka,
Natoka usizungushe uone.
ukitoka labda sio mimi. Huyu mwamba mimi nimesoma naye.
Labda nilipiga hivi nilizungusha hivi nikakufanyia kidogo hivi. Sikukuta tena pale.
Eti tutaona.
Nitakukomea.
Tutaona. Sipo kituoni. Tutaona. Tena hebu kutu unaeleza shida zako kabisa. Kwa nini ulinimwagia?
Nikumbuka kwa sababu ya kiburi chako.
Kiburi gani?
Wewe unasimamishaji wanaomba mimi 30,000. Mimi 30,000.
Sasa wewe mishikaki ya watu sita. Sita nimekuvumilia juzi umepita na watu wanne. Nikasema utajirekebisha.
Asubuhi.
Wewe si umepita umebeba watu sita na ndoo za maji.
Asubuhi. Ndio sawa sawa, yeye yanakuhusu nini?
Ndoo za maji kweli.
Yanakuhusu nini?
Wewe boda boda gani unasomba maji? Tena wewe ndo mkorofi kule mtaani.
Yaani mjinga.
Usinipokee sasa.
Pingu zenyewe hata sizioni, sio aliziweka wapi?
Wewe mfunge lolote tu.
Pingu zenyewe naziangaza kwa hata sizioni.
Hapana, mimi kuja kushtaki nimeibiwa simu. Ah.
Kinakatika, ngoja angalia nyingine.
Hebu mfunge. Habari unayo leo.
Pingu zenyewe hata hamna. Ngoja nimfungie hii USB.
Funga, cha msingi amefungwa tu.
Huyu mjinga huyu anataka kuchukulia poa. Unabidi tumwadhibu, tumemfunga. Wachezea kituo cha polisi.
Sasa nacheza mimi nimefanya nini bana?
Kipindi mimi niko jeshini, wewe ulikuwa hujazaliwa, unaanza unajua watu hatujala, wanataka kuleta mambo ya kijinga jinga hapa. Watu na njaa. Mishahara yenyewe midogo na nyewe mtusumbue tena. Aya, sema kwa nini umemwagia? Hebu fanya vitu. Imekaza.
Imekaza ndio.
Haitoki.
Haitoki.
Hapo sawa.
Ah, ndio shida yako ilikuwa hii.
Ehe. Kwa nini umemwagia maji poti?
Sasa nimeibiwa simu wakati nilikuwa naongea na mke wangu.
Wait for traffic. No, usiongee basi. Kwa nini umemwagia maji askari?
Eti.
Mimi nikumwagie maji.
Hebu ongea vizuri. Kwa nini umemwagia maji askari?
Sasa ndio nipokee. Ukinipokea sisemi sasa. Ni uende hapa kituoni. Niulizeni kipolepole.
Sheria gani imeandikwa na muuliza mtuhumiwa hivyo?
Haya, una rushwa hapo.
Rushwa sina. Na ndio kisha nifanye nimwagie askari mwenzako. Sasa niombe na wewe rushwa nikutemee mate.
Sasa swala la rushwa nalo la nani?
Sikia. Sasa kitoa rushwa tunagawa.
Tunagawana. Mimi nitamwandikia hata leseni ya mwaka mzima. Ile leseni yake ime expire.
Una rushwa hapo? Toa
Hata leseni yake toka si miezi miwili na ananipaka kidogo, jana kagoma, ndio maana
Okay, sasa sikia. Tuongee sisi tu ni wanaume sawa? Alafu mambo kupaza sauti hadi wafungwa wengine wasikie huko Central kama.
Sasa hapo ndo nimepaza. Nikipaza utasemaje?
Haya.
hebu mwambie, maana mimi waga nikimwambia analeta jeuri.
Leta.
Anahisi mimi na njaa sana.
Ya, leta hiyo rushwa na nini?
Rushwa ipo kwenye simu niliyoibiwa.
Mbona unitengenezea mazingira ya kuwekwa ndani?
Nimewekwa ndani wapi? Mimi nimewekwa ndani.
Nitakuweka ndani.
Kwani wewe kichwa kumwagia maji ni pikipiki ni mimi?
Naona jeuri.
Mimi nimeuliza, mimi sijamwagia mtu maji, pikipiki iko nje kachukua mwekeni ndani.
Pikipiki kwa anaendesha nani?
Eh? Kuna mtu alikuwa anaendesha au umeniona mimi?
Hebu basi kuwa na wewe mwelewa, wewe mtoto wa kiume kabisa unaonekana.
Haya, mataka shilingi ngapi?
Oh, bando nalo.
Bando limekata hivi.
Mwambie sasa, mwambie na ya bando ibaki.
Wewe unachukua shilingi ngapi?
Mimi si nataka nikalipe pale gym, si nimeanza jana.
Gym kwani shilingi ngapi?
Si 50,000 wiki unanifanyia, si traffic unanifanyia favor.
Ah. Sawa, kama gym 50,000, mimi nikichukua mimi nitachukua hata 30.
Mimi nichukue 20,000.
Hii ni 10,000 ya security.
Ah, fresh.
Si fresh.
Pesa nitapita.
Toa 50,000, toa 50,000.
50,000. Mta download.
Mbona dharau askari? Yaani mbona unakuwa hata sio mstaarabu?
Halafu na tumempunguzia. Mimi si nikwambia.
Mbona hata pale kufanyia bei ya chini. Kuna wenzako wana hadi laki.
Sasa mimi nitoe 50,000.
Hivi wewe ulishaona rushwa 50,000 na wewe tumia akili basi. Hivi eti
Utaniweza. Afu anaonekana ni msukuma huyu.
lisukuma hili masukuma wabishi 50,000 yangu nimwambia makumi
Mang'ombe ili nauzaga.
Mangumi 5 nitakupa.
atano.
Unataka sasa hivi? Nifungulie hapa nimpe mangumi anayotaka 5.
Oh, hebu acha ujinga, sawa? Toa rushwa.
Kwani ukasema unataka nini?
Toa rushwa bwana, Central imejaa, hamna pa kukaa.
Mnaongea nini? Ah, basi nitoe nipeleke nyumbani.
Sisi tunakataa,
Ngoja. Tatizo hii ni nini? Labda tuwe wapole. Huenda labda tunamfokea sana.
Haya, okay. Watu wapole.
Au 40,000 sawa.
Sikia.
40,000 fresh.
Kama una 50,000 basi toa hata 40,000.
40,000 basi.
Hata.
40,000.
Nitoe hata.
Basi kwa muungwana basi mbona kufanyia muungwana uelewi si kama mwanaume mwenzetu. Sababu mle Central hamna pa kukaa tena.
Mbona wa malori sio wasumbufu? Mimi nikiwaambia tu wa malori, unaambia tu 200,000.
Mimi nitasimama.
Cha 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 na vocha.
Anatoa. Ah.
Hivi pikipiki tunayo unaanza kujizungusha.
Basi subiri wa mauli kumwagie maji waje hapa kituoni mwadai 200,000.
Sikia, ngoja nimpashe dakika 2 hata nani?
Ya, mpash pash.
Tumpashe. Ngoja nichukue lungu hapo.
Yaani wewe naye nimekuleta huko kwa mshikaji wangu, ningekupeleka kule Central sasa.
Nimeenda nimejileta mwenyewe leo kofia kabanda la bichi.
Marungu yenyewe wameenda nao watu wa security. Marungu yote hamna. Ngoja nimchapie hata hiki hiki.
Piga kidogo.
Simama juu, simama juu.
Afande. Afande. Afande.
Haya.
Nitapiga simu kwa OCDP sijui OP wa kwa kwenu. Sawa?
Umwambie.
Na namba yake, tuna namba yake tumeibiwa simu.
Umpigie mwambiaje?
Mnanifanya nini sasa hapa?
Toa hela, toa hela.
Mnanizihaki, mnanizihaki.
Kwani umemwagia afande maji?
Kwa hiyo mnataka nini? Nitoe rushwa?
Toa so usiongee kwa sauti.
Nitatoa, nifungulie sasa.
Unatoa rushwa?
Natoa wewe. Sasa nitatoaje mikono imejifunga?
40,000 haipungui hata 100.
Haipungui hata nywele. Toa. We nifungulie kamba.
Sasa naye anaongea kwa nguvu hivyo wasikie tu sasa.
Sasa mbona hapaza sauti wanasikia?
Kwani nimeongea kuhusu hela, nimeongea kuhusu kufunguliwa kamba.
Ongea kidogo. Jamaa ona sasa.
Aya basi, nifungulieni niwape rushwa.
Sikia. Afu tatizo
Sasa rushwa haitajwi. Zungusha zungusha tu hata
Mnataka hela. Haya, nifungulieni niwape hela.
sio urefusha mkono tu, kwani mpaka utaje?
Narefusha, nitaingiza kuna mfuko na mikono miwili.
sasa tunasikia kama tunataka rushwa.
Sasa mfungue sasa, nataka rushwa, mnanifungua, mnanifunga mikono. Unaomba hela unanifokea? Haya, fungua haraka, fungua. Unaomba hela unanifokea, nitaacha kutoa.
Haya.
Haya. Niombeni kistaarabu. Omba kistaarabu. Nawasikiliza. Omba kistaarabu.
Muda unaenda, alafu sijanywa chai kabisa toka.
Omba kistaarabu. Wewe uko unataka shilingi ngapi?
Malizana naye bwana. Malizana naye si hapa kwako. Tumbo linanisokota kishenzi.
Nimaliza naye.
Hata 30,000.
Sasa tusikilizane.
Chochote chochote kitu mwanangu.
Sisi tulikuwa tunataka 40,000.
40,000 tu.
Haya tu. Wewe ndo mnagawanaje sasa hapo ili nijue mahesabu nijue na wapaje.
Wewe
Alafu usianze kuongea kama wewe unajua ni mtumio.
Sasa nawapa hela kwa msinipokee.
Ah, basi leta hiyo.
Wewe unataka shilingi ngapi, wewe shilingi ngapi?
Sasa unatupangia kugawana sisi?
Hamtaki?
Wewe lipa, mimi tutamalizana
Lipa hela.
Hamtaki?
Tutajua
barabarani kule.
Hamtaki?
wenyewe namna ya kufanya.
Tutamalizana barabarani, malizana na hapa.
Hamtaki?
Yaani hela za Wasukuma kutoa.
Alafu mimi ni padri. Siwezi kutoa bila kuomba. Fungeni macho tuombe kwanza, niwape rushwa.
I say acha uje.
Hautaki niache.
Wewe.
Rufunga, funga, funga, funga.
Hebu lifunge bwana, lifunge. Funga, hebu funga ndani, peleka ndani.
Hamtaki kufunga macho na hela nyingi.
Ngoja tukupeleke ndani.
Nisikilize, nisikilize. Fumba macho. Nawe fumba macho tuombe kwanza. Fumba macho. Fumba macho. Si mataka hela. Wewe ujana, wewe ujana, fumba macho tuombe. Funga macho baba, nawe funga macho. Funga macho niwapeleke mbinguni. Funga macho. Hamtaki. Basi hela sitoi. Mimi nimeshaambia mimi nataka hela kutokana na neno la Mungu.
Utatolea kituoni.
Hebu peleka ndani hili.
Utatolea eti kituoni ndani. Hauna chochote, mbona unakuwa somo?
Wewe mpeleke tu.
Nisikilizeni, fungeni macho. Nisikilizeni.
Ah, basi toa
Niwaambie
Haya, tunafunga.
basi kia, toa chochote ulicho nacho.
huyu akienda ndani zamana hatukubali hata milioni.
Ujue ukiingia mwandani kutoka sio mchezo.
Najua sio mchezo. Unatoka lazima uwe na funguo.
Ah, sikia, hauna basi toa chochote ulicho nacho.
Chochote ninacho naweza nikawapa suruali, si mataka chochote sio hela.
Ah, sasa kuna rushwa ya suruali.
Jamaa wa
Sasa mataka rushwa si ya hela.
wewe unajua ni kijana mwenzetu. Vijana tuna support ya.
Ndio. Haya, nimwambia mfunge macho tuombe ndio wape rushwa.
Wewe tukikupeleka, ukimpeleka huyu si huyu anaozea huko.
Yeah, haya.
Sasa
Fungeni. Nyie ndio mmekaa huko mtoe rushwa, tuangalie sisi wajuzi wa rushwa.
Ongeza kwa sauti na wewe unasikia.
Naongea na wafungwa wenzangu wajifunze kutoa rushwa.
Haya, sikia.
Okay? Haya, tufungeni macho sasa. Niwape rushwa. Fungeni macho. Baba, nawaleta hawa mbwa wawili mbele. Samahani jamani, nimekosea. Woga naombeaga mbwa nyumbani kwangu, kwa hiyo nimesahau. Tufunge macho tuombe. Samahani askari. Tunaendelea, sawa? Baba, funga macho, angalia chini. Naleta vijana wako wawili wachapa kazi wanaopenda kusimamia sana wananchi. Nawaleta mikononi mwako, nawapa pesa ya kutosha, wakale wahudumie kwa jina lako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama nyie semeni amina.
Sio kapita njia gani? Yaani mtu anaondoka bado umekaa huko unaangalia nini sasa tukamtafute.
ameondoka.
Acha ujinga ndio tukamtafute.
Sasa nilikuwa naomba.
Yeah, asanteni ndugu zangu kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kuendelea kunisupport. Kitu cha kufanya ndugu zangu ndio kwanza tupo subscribe 40,000. Endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe wewe gusa hapa chini subscribe and turn on your notification. Endelee kupata maburudani, makomedi ya kutosha kutoka kwa ndugu yenu Mjeshi Kofia, mzee wa kujilipua. Au basi.